Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu katika imani, karibu tena katika darasa la Ustadhi Wembe hapa SHUFAA HURBS RUQYA CENTRE. Tuko maeneo ya msituni huku kwa ajili ya kuwatafutia dawa. Dawa zinatoka mbali ndugu zanguni. Kila mahali ambapo utaona msitu, basi hapo ndani kuna neema ya Allahu Jalla waala kwa ajili ya kutibu maradhi tofauti tofauti. Hapa tuko na Kokolwanda hapa.
Mzungu ndereve viva auone
Hapa tuko katika, huu ni Kokolwanda, tunatafuta ule mzizi wake hapo ndani. Hii maradhi ya tumbo. Si tumbo tu ya kawaida bali uchawi. Mapenzi. Katika mapenzi ati
Lakini
mke ndani ya nyumba hataki kukupea haki yako ya ndoa, tumia huu mti.
unyose vidudu unaona vidudu anapeana
Unaona kama huu mti uko na wadudu hapa. Hawa wadudu katika mti huu, kila mdudu ambaye atakuwa hapa, basi akiruka akirudi anampandia mwenzake. Ushaona? Kokolwanda. Unasema hataki. Unaona kama hivi vidudu.
arojo kwenye mahaba.
Mahaba hii. Haya ni mahaba haya. Unasema bibi yako hataki na.
Sasa hapo ukitoka kwenda kazini ukirudi
Hati bibi yako hataki mwezi mzima hataki. Hebu tafuta huu mti. Uko na kazi yake maalum. Tumekuja kuuchukua kwa ajili ya mambo kama hayo.
tafute
Hapa kuna mzizi hapa. Huu mzizi sasa tunauchukua kwa ajili ya kazi hizo sana. Kwa sababu utapata mtu amefanyiwa sihiri ya kwamba hataki kumpatia bwana wake tendo. Ama bwana hataki kupeana kwa mke. Ushaona? Basi tunatumia mzizi wa huu kokolwanda. Huu ni mti wa kokolwanda. Sijui huko kwenu utauitaje. Hebu waangalie vizuri majani yake. Waangalie vizuri huu. Sijui kwa lugha ya kwenu huko utahitaje, huku kwetu tunaita kokolwanda. Hii ni kwa ajili ya mahaba sana ndani ya nyumba. Wale wachawi wamemfunga bibi yako ya kwamba hataki kukupatia, ama yale mashetani yamemwingia bibi ya kwamba bibi hataki kupeana unyumba, basi tunatumia mti huu kwa ajili ya kutibu matatizo hayo biidhnillahi alkarim. Endelea kusubscribe katika chaneli zetu hizi za SHUFAA HURBS, TikTok usiache kutufollow, kwenye YouTube subscribe katika YouTube channel kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali za miti, dua na tiba. Kwa hiyo inshallah taala hizi ni faida miongoni mwa faida. Tuko maeneo ya porini huku kwa ajili ya kukutafutia dawa mbalimbali za kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi ya kichawi, maradhi ya kijini, maradhi ya kawaida na kadhalika. Tutumieni miti asili ili tutumieni miti asili kwa ajili ya kufaidika na neema ya Allahu Jalla waala.
siwache wachawi
Usiache wachawi wakaanza kukuchezea tu. Wachawi nao wanatumia miti hii hii katika kufunga funga mtu, na sisi biidhnillah tunatumia miti hii hii katika kutibu biidhnillahil karim. Basi usiache kusubscribe, usiache kushare ili mwingine naye aweze kupata sadaka hii, ili watu wengine waweze kufaidika biidhnillahil karim. Ukiwa mbali tunaweza ukiwa mbali unaona hili
genda lake
ni ngozi ya kokolwanda. Hii ni ngozi yake hii kokolwanda. Hii sasa inatengenezwa kwa yule ambaye ana matatizo ya kichawi ambayo kitandani hataki kumpatia bwana yake ama mke wake. Bwana amefungwa kwamba hawezi kufanya jambo, mke naye amefungwa, akiguswa hataki, akiguswa hataki.
hedhi
Basi ama yule ambaye anatoka siku zake, yule mwanamke ambaye siku zake miezi mitatu yeye bado anatoa tu, huo ni uchawi. Na biidhnillah tunatibu kwa mti huu wa kokolwanda. Hizi zote ni pori, tumekuja kukupatia faida mbalimbali. Tunaweza kukutumia dawa mahali ulipo Ulaya, Katari, Omani, Amerika huko, Sweden, sehemu yote katika dunia tunatuma dawa. Kwa hiyo inshallah taala Unaweza kututafuta katika nambari zetu zilizopo hapo katika bio. Katika bio hapo tuwasiliane kwa ajili ya kukusaidia biidhnillahil karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ambao kaziba